Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Ugunja, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, amefichua kitakachofanya Azimio kurejea maandamano. Kulingana naye, licha ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kusitisha maandamano, aina yoyote ya dalili kwamba mazungumzo hayo ya pande mbili si ya kweli itafanya Azimio kuanzisha tena maandamano. Nikinukuu, "Hatutasita kurejea hatua ya halaiki kwa dalili hata kidogo ya ukosefu wa nia njema na uaminifu katika upande wa Kenya Kwanza," Opiyo Wandayi alionya Alhamisi. Haya yanajiri siku moja baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano baada ya mkuu wa Kenya Kwanza ya Rais William Ruto ilikubali kumwondoa mbunge Adan Keynan kwenye mazungumzo hayo. Hata hivyo, imeibuka kuwa mkuu wa nchi Rais William Ruto alituma wajumbe kwa Raila Odinga kujaribu kumshawishi kusitisha maandamano hayo. Nikizidi kunukuu, wajumbe wa kimkakati kutoka Kenya Kwanza na Azimio la Umoja walifanya kazi kupita kiasi dakika chache kabla ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga mnamo Jumatano Mei 3 kusitisha hatua iliyopangwa dhidi ya serikali, vyanzo vilifichua Alhamisi asubuhi. Kuthibitisha hilo, hii hapa ni chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni. "We will not hesitate to resume mass action at the slightest indication of lack of goodwill and honesty in the Kenya Kwanza side." Opiyo Wandayi. Mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki maoni na mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa kuhusu habari zaidi.